Waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, maonyesho ya Nane Nane mwaka huu yanaongozwa na kauli mbiu inayosema vijana na wanawake ni msingi imara wa mifumo endelevu ya chakula. Kauli mbiu hii inalenga kutambua mchango wa vijana na wanawake katika maendeleo ya kilimo, ufugaji na uvuvi. Kundi la wanawake na vijana ndio nguvu kazi kubwa na nguzo muhimu ya uchumi wa taifa letu. Kwa kutambua umuhimu wa kundi hili, serikali inaendelea kufanya jitihada za makusudi za kuongeza ushiriki wa vijana katika kilimo pamoja na wanawake. Miongoni mwa jitihada hizo, kama zilivyosemwa hapa na mawaziri, ni kuanzishwa kwa programu ya miaka 8 inayoitwa Jenga Kesho Iliyo Bora, au kwa lugha nyingine Building a Better Tomorrow. Hadi sasa vijana waliokidhi vigezo wapatao 812, wanawake 282 na wanaume 530 wanaendelea na awamu ya kwanza ya mafunzo ya kilimo au kilimo biashara katika vituo atamizi 13 ambavyo yanatolewa kwa kipindi cha miezi 4. Baada ya kuhitimu mafunzo hayo, vijana hawa watapatiwa mashamba yenye kufikia hadi ekari 10 kulingana na aina ya mazao wanayokwenda kulima. Mashamba haya yatakodishwa kwao kwa miaka 66. Hii ina maana kwamba maisha ya vijana hawa yatakuwa pale ambapo mashamba yao yatakuwepo. Wakati huo huo, serikali inaendelea kuwatafutia wawekezaji au kuwatafuta wawekezaji watakaonunua mazao yatakayozalishwa katika mashamba hayo na kuyaongezea thamani. Wawekezaji wa ndani na ikibidi pia wa nje ya nchi. Juhudi hizi zimeifanya Tanzania kutambulika kimataifa na kuweza kuchaguliwa kuwa mwenyeji wa jukwaa la mifumo ya chakula barani Afrika, Africa Food Systems Forum, takalofanyika tarehe 5 hadi 8 mwezi ujao, mwezi wa 9 mwaka huu pale Dar es Salaam. Jukwaa hili litaipatia nchi yetu fursa za kibiashara na kuimarisha mashirikiano na nchi za Afrika, kwa kuwa mifumo jumuishi ya kuboresha kilimo, mifugo na uvuvi itachochea zaidi ya ajira, uwekezaji na ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Kwa muktadha huo, napenda kuwahamasisha wadau wote kushiriki katika mkutano huu muhimu utakaowaletea au utakaowaleta pamoja zaidi ya washiriki 3,000 kutoka nchi mbalimbali duniani. Hii ni fursa adimu ya kuitangazia dunia kwamba nchi yetu, na kama walivyosema wasanii hapa, ina uwezo wa kulisha, kujilisha na kulisha nchi nyingine za Afrika na kwingineko. Hivyo tunaweza kuvutia masoko kwa ajili ya bidhaa zetu za kilimo, mifugo, lakini hata uvuvi, kwa kukuza biashara na uwekezaji. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, alisema waziri wa kilimo hapa kwamba baada ya kupata uhuru, Baba Taifa ajenda yake ya kwanza ilikuwa ni kuhusu mambo ya kilimo, na wakati ule tuliambiwa kilimo ndio uti wa mgongo wa taifa letu, ambao hii kauli mbiu haijatoka maana mpaka leo. Bado kilimo kinabaki kuwa uti wa mgongo wa taifa letu. Lakini katika awamu mbalimbali zilizopita, jitihada kadhaa zimefanywa kuhakikisha kwamba taifa letu linajitosheleza kwa chakula, bali pia kuwe na lishe bora na kuweza kulisha wengine kwa kukuza kilimo. Katika awamu hii tulionayo, ajenda yetu ni kuongeza mchango wa sekta ya kilimo hadi kufikia 10%, na hii ni target na tunaweza kupita hapa ifikapo mwaka 2030. Ndiyo maana tumekuwa tukielekeza nguvu au nguvu kubwa kwenye sekta ya kilimo, ambapo masuala ya kilimo chenyewe, uvuvi na ufugaji yamepewa umuhimu mkubwa.
Serikali imechukua hatua kadhaa katika kuelekeza nguvu kwenye sekta hiyo, na moja katika hatua tulizochukua kama walivyosema mawaziri wote wawili ni kuongeza bajeti za sekta husika ili ziweze kufanya mambo haya tunayoyaona leo. Lengo la serikali kwa upande wa kilimo ni kutumia hekta milioni 29.4 zinazofaa kwa kilimo cha umwagiliaji, ambapo kwa sasa ni hekta 727,280 ndizo zinazotumika kwa umwagiliaji maji, na hekta milioni 28.6 bado zinahitaji kuendelezwa. Sasa ili tuendelee vyema na ujenzi na utunzaji wa skimu za umwagiliaji maji, niagize wizara. Kazi kubwa tumeifanya na inaendelea kufanywa. Tumeambiwa hapa kuna visima karibu 68,000 vinakwenda kuchimbwa kwenye mashamba ya wakulima, lakini kuna skimu nyingi ambazo serikali tunazijenga sasa hivi na tutakazoweza kuzijenga. Niombe sana wizara, kwa zile skimu zitakazokuwa zimetimia, watumiaji wa huduma za maji na huduma za skimu za umwagiliaji maji watozwe ada, tozo itakayotusaidia kuzitunza na kuendeleza skimu nyingine. Huu mpango uwe wa mzunguko. Skimu moja ikijengwa ichangie kujengwa kwa skimu nyingine kupitia ada hizi ndogo ndogo ambazo wakulima wetu watachangia. Waheshimiwa viongozi, serikali inaendelea pia kuimarisha na kuboresha huduma za ugani kwa kuwapatia maafisa husika vitendea kazi na pia kuwajengea nyumba za makazi kwa awamu. Nimearifiwa kuwa mbali na magari, pikipiki, vishikwambi, visanduku vya ugani, vipima afya ya udongo, kompyuta na printer kwa halmashauri zetu nchini, na leo nimekabidhi baadhi yao pale, na mnayoyaona pale mengine yako kwenye magari, yako tayari kupelekwa kwenye halmashauri, lakini kupelekwa pia kwa maafisa ugani kwa ajili ya kuanza kazi. Kwa hiyo niseme kwamba wito wangu kwa maafisa ugani kuhakikisha wanakaa kwenye vituo vyao walivyopangiwa ili kuwasaidia wakulima, wafugaji na wavuvi kwa kuwapatia utaalamu na mbinu za kisasa za uzalishaji. Kwa upande mwingine, serikali inaendelea kutoa ruzuku ya mbolea ili kuongeza uzalishaji wa mazao. Lakini wakulima wote ni waombe muendelee kujisajili au kuhakiki taarifa zenu za usajili zitakazowezesha kununua mbolea kupitia mpango wa serikali. Halikadhalika, tutaendelea kutoa ruzuku ya viuatilifu na mbegu bora kwa mazao ya kimkakati kwa wakati. Na hapa waziri, nimekusikia kabisa ukizitaja bei za mbolea ya ruzuku kwa mwaka huu tunaoanza nao, na bei hizi zitaanza tarehe mosi mwezi ujao. Sasa nakubaliana nawe kwamba moja katika changamoto iliyotupata msimu uliopita ni kufikisha mbolea hadi ngazi ya kata, kama alivyosema mwenyekiti wa kamati ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi. Sasa nakumbuka bei za mwisho mwaka jana tulifika 80,000, 70,000. Sasa mara hii umekwenda mpaka 85, ikiwa ni gharama ya kufikisha mbolea kwa wakulima. Nikuagize kana waziri wa fedha, muone mtakapoweza kupata gharama za usambazaji angalau mpaka kwa agents wakubwa, na ili ile elfu iliyozidi pale mnaweza mkenda mpaka 80, ile 5 hebu itoe. Sisi tuchangie, wakulima wachangie, lakini mbolea ifike. Tusimtwike mzigo mkubwa sana mkulima. Kwa naomba mkazitazame bei za mbolea. Lakini pia wakati nazunguka mabanda nimeona juhudi za wataalamu wa ndani. Nimekuta kwenye banda kuna viuatilifu ambavyo vimezalishwa na mtaalamu wa ndani Dr. Neva Mwambela. Viuatilifu hivi amevipa jina Vuruga Biocide, na amesema ameshaijaribu Kwa wakulima wa nyanya, mahindi na pamba kupambana na wale wadudu wabaya akina kantangaze, viwavi jeshi na wenzao. Sasa lalamiko lake likuwa ni kwamba serikali tunaagiza viuatilifu nje, lakini wandani waliojitolea na kutengeneza, na kwamba wameshajaribu vimefanya kazi vizuri, na waziri alikuwepo akawa anatikisa kichwa kuonesha kwamba ni kweli. Sasa nikuombe sana waziri, mnapoagiza viuatilifu mtilie maanani wataalamu wa ndani, uzalishaji wa ndani wa viuatilifu na vyenyewe vichukuliwe, ili tuwape moyo wazalishe zaidi, wafanye utafiti zaidi, na viuatilifu vya ndani vitumike ndani kwetu zaidi. Lakini hili linatupa uhakika pia, sababu haya mambo, hivi vitu vitakuwa vimezalishwa na wenyewe wa Tanzania kwa mazingira ya Kitanzania na vinatumika Tanzania. Ingawa vya nje tunapata certification, lakini mara kadhaa tumekuwa tukilia na viuatilifu feki. Kwa hivi vya ndani havitakuwa na ufeki wowote. Naomba mwasimamie, lakini pia mwape fursa ili waweze kujiendeleza vizuri. Ndugu wananchi, naomba sasa kidogo nifafanue kuhusu suala la uuzaji wa mazao nje ya nchi. Serikali haijafunga mipaka kuuza mazao nje ya nchi, bali tunataka tuwe na mfumo rasmi wa ununuzi, uuzaji na usafirishaji wa mazao yetu. Utaratibu huo utaiwezesha serikali kufahamu kiasi cha mazao kinachouzwa nje na fedha inayopatikana ili kudhibiti wafanyabiashara wasio waaminifu. Nataka Wizara ya Kilimo kwa kushirikiana na TAMISEMI, TRA na Uhamiaji muweke mfumo wa pamoja kusimamia biashara mazao nje ya nchi ili wakulima wetu wanufaike na kilimo wanachofanya. Uzoefu uliopo sasa ni kwamba magari yanatoka tu nchi jirani yanaingia moja kwa moja kwenye mikoa yetu, moja kwa moja kwenye wilaya zetu, hayaulizwi. Yanakwenda mpaka kwa wakulima kununua mazao kwa wakulima, na pale wanakwenda kulipa fedha zetu za ndani. Sasa tukiweka mfumo mzuri wa ununuaji, tukikontrol magari yale kwenda moja kwa moja kwa mkulima, tutakuwa tunajua tunauzaje na tunalipwaje. Na ndio maana mwaka huu nikakupa fedha nyingi Mheshimiwa Waziri, ili NFRA inunue mazao kwa wakulima, tuweke store. Watu wa nje wanaotaka kununua wanunue kwetu serikalini badala ya kwenda kununua kwa mkulima. Wanunue NFRA, wapate fedha zizunguke, waende wakanunue mazao mengine. Kwa hiyo hiyo ndio kauli niliyoitoa kule Mwanza kwamba sasa hivi wakulima wenyewe hamna ruhusa kuuza mazao nje kwa mtindo huo, kwamba magari yanakwenda kule wanauza na mazao yanaondoka bila kuwa na mfumo wowote wa kiserikali. Lakini nizungumzie kwa upande wa mazao ya bustani. Ninapata faraja kuona kwamba uzalishaji wa mazao ya bustani unaongezeka na tuna soko zuri nje. Sasa kwa sababu hiyo tutaendelea na mipango ya ujenzi wa vituo jumuishi viwili vitakavyojengwa Mufindi Iringa na Hai Kilimanjaro kwa ajili ya ukusanyaji, uchambuaji, upangaji wa madaraja na ufungashaji wa mazao ya bustani. Vituo hivyo vitaendeshwa na sekta binafsi kwa utaratibu utakaowekwa na serikali. Hivyo hili pia ni eneo linalohitaji uwekezaji kutoka sekta binafsi, hususan katika usafirishaji na uhifadhi baada ya mavuno. Serikali pia itaendelea kuimarisha vyama vya ushirika vya wakulima, wafugaji, lakini pia wavuvi, vikiwemo vya ushirika wa kilimo na masoko, yani AMCOS, na kuanzisha vipya pale inapohitajika. Tunataka vyama vinavyoweza kumsaidia na sio kumnyonya mkulima. Maelekezo yangu nilishatoa kwa Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, sitaki nirudie makosa ya huko nyuma ya vyama vya ushirika. Lakini faraja ninayoipata ni kwamba niliona wakulima kule Lindi, wakulima wa ufuta na korosho, lakini nikaona Tabora wakulima wa tumbaku walivyokuwa wakishangilia kuuza mazao yao kupitia ushirika, bei ilivyopanda na jinsi ushirika unavyoongoza vizuri.
Kwa hiyo hizo ndizo aina za ushirika tunaotaka. Na kuombeni sana, simamieni vyema. Na leo wakati nazunguka mabanda niliingia kwenye kijiji cha ushirika. Niliona walivyojipanga vyema kiasi kwamba wameniambia mikopo kupitia mabenki inawapa usumbufu kidogo, na kwa maana hiyo wanaanzisha benki yao, na vizuri wameshikwa mkono na benki hizo hizo zenye usumbufu, zimewashika mkono katika kuanzisha benki yao. Sasa TADB na wewe jikunute kidogo, uunge mkono juhudi za washirika kule ili benki ile nayo iweze kusimama vizuri. Jambo la nne tunalolifanya ni kuzishirikisha taasisi za kifedha. Sasa katika kuzunguka kwangu nimeona mabenki yalivyochangamkia fursa za kilimo, ufugaji na uvuvi. Kuna mikopo ya aina teletele ambayo mabenki haya yanatoa kwa wakulima, wavuvi na wafugaji. Na katika benki moja nilipokwenda nimepata faraja kuona tayari suala la bima ya kilimo limeanza kufanya kazi. Wakulima wamelipwa mwaka jana kwa kukosa mazao, lakini na mwaka huu nimekuta wakulima wamekabidhiwa cheki karibu ya 33,000 dola, wamekabidhiwa, wako pale. Nikawatania wakulima, nikaambia wakulima, serikali hii inawaandalia mazingira mazuri. Serikali hii inatoa ruzuku ya mbolea, serikali inatoa ruzuku ya pembejeo, lakini serikali hii inatoa mikopo kwa ajili ya vifaa vya kilimo na mikopo mingine. Lakini pia serikali hii leo imeweka mfumo, mkulima ukipoteza na ukiweka rekodi zako nzuri, umepoteza kwa sababu nje ya uzembe wako, benki zinakupa bima, bima ya afya, bima ya kilimo. Nikaambia sasa mnataka serikali tuwafanyie nini wakulima? Tumewabembeleza kiasi vya kutosha, mazingira yote tumeyaweka vizuri, mikopo, ruzuku, bima, mambo mengine, huduma za ugani, yote serikali tunafanya. Sasa jukumu lenu wakulima, nendeni kazalisheni, tulishe taifa letu, tulishe mataifa mengine, tujenge uchumi wetu. Ndugu zangu, kabla sijaingia kuizungumzia sekta ya mifugo na uvuvi, kulikuwa kuna mambo mengine kadhaa ambayo nilikuwa nataka kumwachia waziri wa kilimo, na haya ni maelekezo maalum. La kwanza, nilikusikia unazungumzia uvamizi wa mashamba ya mbegu. Mfano umetoa hapa Mbeya, sasa niwatake wizara, lakini hasa taasisi za utafiti ziweze kulinda maeneo yao. Ingekuwa wamelinda vizuri maeneo yao, uvamizi usingekuwepo. Lakini niwatake kuweka rekodi vizuri kwa wale waliovamia, mujue ni kina nani wamevamia kwa kiasi gani, shughuli zilizopo, na halafu mkae mtatue hilo tatizo kwa vizuri. Kama ulivyosema kilimo, katu waziri, kilimo bila utafiti hatuwezi kwenda vizuri. Tumefika hapa tunapojisifia kwa sababu ya utafiti na uzalishaji wa mbegu. Sasa bila utafiti na uzalishaji wa mbegu, tukiachia maeneo haya yachukuliwe, tunakwenda kudumaza shughuli za utafiti na uzalishaji wa mbegu. Kwani kombe waziri, kaa na serikali ya mkoa hapa, lakini na maeneo mengine kulikovamiwa, kaa na serikali za mikoa na muone njia muwafaka za kuwatoa hao watu. Lakini ndugu zangu wananchi, unajijua kabisa umeshafanya kosa, unaitwa na serikali mje mzungumze ili mfikie makubaliano, mnajibu hatuna nafasi. Hii maana yake nini? Hii maana yake nini? Mnailazimisha serikali kuchukua hatua zipi? Sasa naomba turudi kwenye meza pamoja. Tukae kwenye meza pamoja, tutafute njia muafaka ya kuondoa tatizo hili. Lakini la pili agizo ni kwenye umwagiliaji maji.
Tumejitahidi sana kutumia skimu hizo na vyanzo mbalimbali. Tunakwenda kuchimba visima kwa wakulima, visima 60,000 na si kidogo. Nadhani tukimaliza yote tutakwenda kama ekari milioni 2 point. Lakini tuna uwezo wa kufanya vizuri zaidi. Mungu ametubariki maziwa Victoria, tuna Nyasa, tuna Tanganyika. Maji yako pale. Tukivuta maji machache kufanyia kilimo, haitadhuru samaki waliokuweko pale, wala haitapunguza kina cha maji cha meli kuelea kwenye hayo maziwa. Ni maziwa makubwa tu Mungu katubariki. Angalieni uwezekano wa kutoa maji kule kumwagilia mashamba. Wakulima hawa wavune mara mbili kwa mwaka. Inawezekana kabisa. Wenzetu maeneo mengine wanatumia vyanzo hivi, pamoja na kuwepo hiyo mikataba sijui ya kikanda na mikataba gani, wamefumba macho na masikio. Misri kule jangwa wanazalisha ngano kuliko yoyote duniani, wanatumia maji tu ya mto Nile. Sasa sisi Mungu katupa maziwa matatu, tunatafuta vyanzo vya kumwagilia kilimo. Nadhani vyanzo Mungu katupa na nadhani vitumiwe, wataalamu wakae wachekeche jinsi watakavyoweza kutumia ili kilimo chetu kiweze kukua zaidi. Lakini agizo jengine ni la mashamba nilishasema. Ili maombi sasa ya kukutana na maafisa ugani na kubaliana nawe, nadhani watu wa ofisi yangu wamesikia, watawasiliana nanyi tuone jinsi tutakavyoweza kuwapangia lini wanifate Dodoma tuje tuzungumze nao. Lakini ombi jengine ni waombe sana development partners, washirika wetu wa maendeleo ambao mmekuwa mkitusaidia sana katika sekta hii ya kilimo. Kwenye suala la umwagiliaji maji, serikali tumejitahidi sana sana. Visima tunavyovisema, tumeagiza magari, tumeagiza vifaa vingine vya kuchimba visima na kuwajengea miundombinu wakulima, lakini bado tunahitaji msaada katika eneo hili. Kwa hiyo wadau wetu wa maendeleo, mkiweza kutuongezea nguvu kwenye kuwawekea miundombinu wakulima kule waliko, wakulima vijana, wakulima wanawake, tutafurahi mno na itatusaidia sana, italeta maendeleo ya haraka. Ombi jengine ambalo nataka kulizungumzia kwa upande wa kilimo ni lile, lakini hili ni la mwisho, ila kwa sababu nimeliandika nitalisema. Ujenzi wa daraja la juu kati ya Tare Uyole na kiwanja hiki cha maonesho. Ni kwamba ujenzi wa barabara ile tulishafanya upembuzi yakinifu na usanifu. Kwa hiyo gharama za ujenzi wa barabara ile tayari tulishakubaliana na tutakaowapa kujenga. Ila ombi hili tunalichukua kwa wakati muwafaka. Tunaona kuna mantiki ya kufanya hivyo. Kwa hiyo kwa wakati muwafaka huko mbele tunaweza tukafanya hilo ombi. Lakini wakati wa ujenzi wa barabara ile, sije kuja kiongozi hapa mkasema tuliomba daraja, mbona barabara inaendelea daraja bado? Mmechelewa kuleta ombi. Kwa hiyo lakini tunalibeba, tutakwenda kulifanyia kazi. Niingie sasa, waheshimiwa viongozi na wananchi, upande wa sekta ya mifugo na uvuvi. Sasa kama ilivyokuwa kwa upande wa kilimo, sekta hii nayo tumeipa msukumo mkubwa miaka miwili hii tunayokwenda nayo, na kwamba kibajeti tumeweza kupandisha bajeti kwa kiasi kikubwa, na kwamba bajeti ya sekta hizi sasa ni kubwa kidogo, tumejitahidi. Tuko kwenye, hapana, takwimu zangu ziko mbali. Takwimu zangu ziko mbali, lakini nataka niseme tumeongeza bajeti kwa kiasi kikubwa. Kwa nini tumeongeza bajeti? Tumeongeza bajeti tufanye mambo ambayo waziri aliyasema hapa. Kwanza, kununua vifaa kwa maafisa ugani na kuwajengea uwezo maafisa ugani kama tulivyofanya kwenye kilimo. Lakini pia kusajili mifugo na wafugaji kielektroniki.
kama tunavyofanya kwa wakulima, ili tujuane. Wanasema mali bila daftari hupotea bila habari. Sasa sisi tunanunua majambo chungu mzima hapa na pesa chungu mzima. Tujue tunamnunulia nani, tuna wafugaji wangapi, ng'ombe wangapi, tuwe na takwimu za uhakika. Kwa hiyo la pili ni usajili, lakini la tatu ni kukuza mbegu bora katika ufugaji na katika ufugaji wa samaki, ufugaji wa mifugo na ufugaji wa samaki. Na katika hili tunakwenda kuboresha kituo cha uhamilishaji kilichopo pale Usa River Arusha, lakini pia tunakwenda kununua ng'ombe wa mbegu bora 1160 ili watoe mbegu na tuweze kuzalisha ng'ombe bora wengi zaidi kwa ajili ya nyama, lakini pia kwa ajili ya maziwa. Vile vile hatukuishia kwenye ng'ombe peke yake pamoja na wanyama wengine, lakini kwa mwaka huu tunakwenda kuweka jitihada kubwa kwenye uzalishaji wa kuku pia, kwa sababu kuku ni sawa na mchele, ni chakula cha kila siku kwa Watanzania. Kwa hiyo tunahitaji kuku wengi sana. Kwa hiyo kwa mwaka huu tunakwenda pia kuimarisha huduma za uzalishaji wa vifaranga, lakini na ufugaji wa kuku, ili tuweze kuwa na uzalishaji mkubwa zaidi, na kwamba hii ni biashara ambayo haina utata, ukiuza watanunuliwa tu. Kwa vijana wetu tuwape fursa kubwa zaidi ya kupata ajira zao.